Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Ni wakati mwingine na neema nyingine tumepata kuweza kukusanyika mahali hapa na kunena maneno ya Mungu na kujifunza maneno ya Mungu, maarifa. Kabla ya yote, naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu katikati yetu ambaye ataweza kutuongoza katika ibada hii. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nasema asante na kushukuru kwa neema, kwa rehema, kwa kibali. Asante maana unatuonekania katika maisha yetu kwa namna ya tofauti. Baba, umetupa chakula siku ya leo. Umetupa chakula siku ya leo ambacho kitatufanya sisi tuweze kuishi, kitatufanya sisi tuweze kukua, kitakachotufanya sisi tuweze kustawi. Baba, tunasema asante. Basi Roho wako Mtakatifu akapate kuongea nasi, akapate kunitumia mimi kama chombo, akapate kunitumia mimi kama chombo chake kusema na watu wako. Baba, tuko tayari kusikia. Tamalaki, tawala. Tembea kwenye maisha ya watu, tembea kwenye huduma za watu, tembea kwenye familia, tembea kwenye ndoa, tembea kwenye kazi, biashara, kwenye watoto, tembea kila maeneo, tembea kwenye kanisa la leo. Tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unasikia tunapoomba. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki sana unalipofungua hii video. Cha kwanza nipende kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Cha pili napenda kutambua neema niliyopata, neema ya Mungu niliyopata kwa kupitia babangu wa kiroho, kutokana na haya maarifa ya utukufu wa Mungu tuliyoyapata kutoka kwa Bwana kupitia yeye. Kwa hiyo na neema hiyo hiyo ndio naotembea nayo, ninakuwa ndani ya hiyo neema. Na kwa neema hiyo hiyo nimeweza kuwezeshwa na mimi kuweza kuongea kuhusu maarifa ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo napenda kumtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo neema niliyopata, na Mungu ambariki sana popote pale alipo. Leo sina maneno mengi, nataka niende moja kwa moja kwenye neno la leo, somo la leo linalohusu, hii ni part 3, inahusu maarifa ya utukufu wa Mungu. Nilisema usikose hii series, nisemeje, hii series usikose. Yaani usijaribu kukosa hata kimoja, maana unaweza ukakosa moja ikakupita mengi, unaona? Yakakupita ambayo ni ya muhimu. Ndio maana nasisitiza uweze kunisikiliza hadi mwisho, yani utenge muda wa utulivu. Kama sasa hivi unanisikia hauna utulivu, tenga muda wa utulivu unisikie. Kama asubuhi au mchana au ni jioni uko katika pilika pilika za hapa na pale, basi hata usiku wakati unaona una utulivu au usiku wa manane umeamka, basi iweke hii video kwa ajili ya huo muda. Sikiliza na utafakari. Katika kutafakari huko Mungu ndio atakayesema na wewe, atakayekutana na wewe. Kwa hiyo usichukulie mzaha sana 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 ninavyoongea kuhusu somo hili la maarifa ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo naomba usikose. Tutazidi kuendelea, nitapost video ambazo zinahusiana na utukufu wa Mungu, lakini pia zipo video ambazo nitapost vitu vingine vya kawaida ambayo hazihusiani na mambo ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Leo nitaongea kuhusu utukufu wa Mungu, lakini kwenye eneo la kuabudu. Kwenye eneo la kuabudu. Ni kitu ambacho watu wanaweza wasifahamu, lakini kule Mungu aliko anaabudiwa nyakati zote. Pale ambapo Mungu alipo anaabudiwa nyakati zote. Sifa na kuabudu zipo. Kwa hiyo kamwe usijidanganye kwamba zipo mbingu bila kuabudu. Kamwe usijidanganye kwamba palipo na uwepo na utukufu wa Mungu hakuna kuabudu katika roho na kweli. Usijidanganye. Kama kweli unataka utembee na uwepo na utukufu wa Mungu, basi uwe mtu na desturi ya kumwabudu na kumsifu Mungu. Maana ndivyo vinavyofanyika huko juu mbinguni. Sasa kama kinafanyika huko juu mbinguni, duniani na hapa tunataka utukufu wake, tufanye nini kama sio kile ambacho anafanya kule? Kama kule malaika wanainama na kuinuka na kusema unastahili, wewe mtakatifu, wanaabudu, sitoshe sisi? Isitoshe sisi. Je, huo utukufu na uwepo wa Mungu utakujaje? Utakuja kimazingaombwe au vipi? Hapana. Nyumba ya Mungu lazima iheshimu sifa na kuabudu. Maana hiyo ndo nature yetu, ndo nature ya mbingu. Hakuna kuabudu, hakuna mbingu. Ndo maana hata hii nature, mimea, vyote, miezi, nyota, zote zinamwabudu Mungu kwa namna yake. Jua linamwabudu Mungu kwa namna yake. Maua, wanyama, ndege wanamwabudu Mungu kwa namna yake. Nature yote inayotuzunguka sisi inamwabudu Mungu. Lakini bado wanadamu wamepigwa upofu. Wanaona kusifu na kumwabudu Mungu ni kitu cha kawaida. Wanaona kitu ambacho hakina umuhimu ndani ya kanisa. Sio ndani ya kanisa tu, maishani mwao. I'm telling you, praising and worship is way better than praying. Sisemi kwamba kuomba sio muhimu, ni muhimu sana. Ndio maana Yesu alisema ombeni bila kukoma. Kuna umuhimu wake. Tuko duniani jamani, hello. Tuko duniani, hatuko mbinguni bado. Tupo duniani. Kwa hiyo kuomba bila kukoma ni kitu cha muhimu sana. Mtu asikudanganye kwamba oh, usiombe sana, usiombe nini. Yaani wewe lazima uwe mwombaji. I'm telling you, you not survive. Lakini kuabudu na kusifu ni nature yako. Ni nature, asili. You cannot escape. Maombi ni maelekezo tulipewa, umeona? Ni maelekezo tulipewa. Lakini kuabudu na kusifu ni nature. It's your nature. Ni asili yako. Ndo mbinguni ndo wanavyofanya hivyo. Kama sisi ni watu wa mbingu, kwa nini hatufanyi? Kama sisi ni watu wa mbinguni, tunasema sisi ni watu wa mbinguni, tunaenda mbinguni, kwa nini hatufanyi hivyo kutoka hapa duniani? Tunawezaje kuchochea utukufu na uwepo wa Mungu ndani ya kanisa kama we do not honor God? How can we honor him? Tunawezaje kumheshimu?
Kumpa mlo wake, kwa kumpa chakula chake. Lekoska paramande vepradosia mandoshe lekraniko lekraniko. Babangu wa kiroho alisema maneno haya, akasema sifa ni kama appetizer kwa Mungu, ni kama starter. Na huwa yeye anaketi katika sifa, anajumuika, anajihusisha yeye binafsi kwenye sifa. Sawa? Kuabudu ni mlo wake, chakula chake kamili. Anakaa kwenye kiti chake cha enzi na kusema matamko. Kuabudu ni mlo kamili. Anakaa katika uungu, katika eneo lake. Umeona? Yupo tayari pale. Ni kuabudu inamchokoza Mungu kuachilia matamko juu yako. Worship is something so important. Kuabudu ni kitu cha muhimu sana. Ni mlo, ni chakula chake, mlo kamili. Okay, tusiende huko. Hiyo tutafundisha kwa kina. Siku nyingine ambayo inahusiana pia na utukufu wa Mungu nitaongelea kuhusu hiyo kuabudu pia. Leo tunaanza tu kidogo kwenye eneo la kuabudu. Hizi ni dondoo chache ambazo nitakupa kwenye eneo la kuabudu. Kwa hiyo unisikilize kwa makini sana, nitakupa na mistari ya Biblia tuweze kujifunza vizuri. Sasa hakuna mbingu kama hakuna kuabudu. Kwa hiyo hakuna mbingu hapa duniani, haitoshuka mbingu au haitokuwepo kama hakuna kuabudu. Wingu la utukufu wa Mungu, moshi wa utukufu wa Mungu, miali ambayo ya utukufu wa Mungu haiwezi ikawepo bila kuabudu, bila kusifu na kuabudu. That is nature, ni asili yetu, hatuwezi kukimbia. Ukiona mtumishi wa Mungu anadharau sifa na kuabudu, naomba sijui ufanyeje, lakini naomba ujiulize mara mbili mbili. Are you of God? Je, wewe ni wa Mungu? Je, are you from God? Jiulize, hata kama sio mtumishi wa Mungu, wewe Mkristo. Je, kweli wewe ni wa Mungu? Je, wewe ni wa Yesu? Yaani ukiwa kwenye hali ya uwepo na utukufu wa Mungu, maneno yako yatakuwa ni ya kumtukuza tu. Hebu cheki Yesu alivyokuwa anatenda kazi, alivyokuwa ana multiply, anazidisha zile samaki na mikate ile. Alikuwa anashukuru tu, anamshukuru Baba, anamshukuru Baba. Yaani ukitembea kwenye uwepo na utukufu wa Mungu, hata wakati wa kutenda kazi, wa kufanya kazi, pa mahali ambapo sisi wanadamu tunaona kama ndo tungekemea na kutoa majasho mengi, mtu aliyetembea, aliyoko katika utukufu wa Mungu, yeye anashukuru. Anashukuru. Lekradetuske pamando lekradikoshia. Utukufu una wewe milele Baba. Sarabadase. I'm telling you. Yesu alikuwa anashukuru tu. Anamshukuru Baba. Na vitu vikubwa vinafanyika. Anamshukuru tu Baba. Lazaro anainuka kwenye umauti. Anamshukuru tu Baba. Anamshukuru tu Baba. Anamshukuru tu Baba. Vitu vinazidishwa. Samaki zinazidishwa. Anamshukuru tu Baba.
Watu wanaponywa, anamshukuru tu Baba. Anatembea kwenye utukufu mkuu, anatembea kwenye uwepo wa Mungu wa viwango vingine. Kuna elevo ya utukufu wa Mungu tunatakiwa kanisa tufike. Hatutofika kama we do not honor the Holy Spirit. Hatutofika kama hatumuheshimu na kumtambua Roho Mtakatifu ambaye ndo mtendaji mkuu katika ufalme wa Mungu. Tunampuuzia. Iweje tutatembea katika ukuu huo kama wa Yesu alikuwa anautembea kama hatumtambui Yesu mwenyewe katika roho? Unataka afanyeje? Yeye akishuka vile na ule utukufu wake ni ile siku atakayekuja kuchukua kanisa. Sawa? Ni ile siku atakayekuja kuchukua kanisa. Lakini yeye yupo na sisi. Kwa nini hatumtambui? Kama nyakati zile alivyokuwepo, alivyokuja kwenye damu na nyama, hawakumtambua mwana. Hata sasa kwa hakika hatujamtambua yeye katika roho. Hatujamtambua. Ni kweli kwa hakika siku ya mwisho atasema, watumishi wa Mungu watasema, mbona mimi nilifanya kazi kwa jina lako? Watumishi, mbona mimi nilifanya hivi na hivi kwa jina lako? Lakini atasema, nendeni huko, siwatambui ninyi. Kwa sababu alikuwepo nanyi, alikuja kwako yeye katika roho. Yesu katika roho alikuja, ukampuuzia, ukamshusha, ukamnyamazisha. Hatumtambui Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Hatutambui ibada ya kuabudu. Hatutambui umuhimu wa yeye anapotembea. Anatembea wapi palipo na kuabudu? Ndipo alipo. Hapo ndipo matamko yanatamkwa kwenye utukufu wake. Hatutambui, watumishi wa Mungu hawatambui. Hiyo siku atawakataa. Kwa sababu nyinyi mlimkataa. Alikuja katika roho, mkamwona, mkaona kama yeye sio nini. Oh, wewe ni wa kiroho sana, wewe ni wa kiroho sana. Okay. Kama watu wanakuambia hivyo, my dear, congratulations. It's better watu wakwambie wewe ni wa kiroho sana. Yaani mimi naona kuna umuhimu. Lakini sasa angalia sasa, usio sasa too much mpaka unakuwa unakosea. Hapana. Ukiwa katika roho pia kuna roho wa hekima. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na hekima kwenye vitu kwa wengine. Lazima uwe na kipimo na kiasi. Roho huyo huyo ana kiasi. Kwa hiyo usichukulie hiyo hali kwamba mimi ni wa kiroho ukaichukulia ukafanya vitu ambavyo sio vizuri, yani ukafanya vitu ambavyo ni uharibifu, yani havina hekima, haufanyi vitu kihekima, ufanye vitu kwa kiasi, ukisingizia kwamba mimi ni wa kiroho sana au mimi, hapana. Na yenyewe kuna maarifa yake. Kwa hiyo nikisema hivi ni kama kuna watu wanakuona unafanya vitu vya kiungo au vitu vizuri, lakini wao wanaenda kimazoea, wanaenda kidini, wanafuata udini sana kuliko kumfuata Roho Mtakatifu. Au watu wanakuambia kwamba oh, labda wewe unafunga, unaenda kanisani sana, wanakuambia sijui nini wewe unajifanya sana. Wache waseme, wache. I'm telling you, kuna thawabu yake. Ukinibeza mimi, ukinisema mimi kwa ajili ya Kristo ambaye niliye naye, kwa sababu ya Kristo, mimi kwangu ni raha, ni furaha. Yaani najua hapo Kuna promotion inanisubiri. Najua kuna thawabu inanisubiri. Ni heri mimi ninayesemwa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Yaani ni heri yangu. Kwa hiyo usikufe moyo ndugu yangu, sawa eh? Kwa hiyo nataka nikwambie hivyo kuhusu kuabudu. Ni asili yetu. Tafuta sana uwepo wa Mungu na sio nguvu. Nguvu ni tunda la uwepo wake. Umeona eh? Nguvu ni tunda la uwepo wake. Kwa hiyo naomba sana tutazamie uwepo na utukufu wa Mungu katika maisha yetu, katika huduma, katika kanisa la leo. Katika kanisa la leo. Na adui haogopi sana watu wenye manguvu nguvu. Anaogopa watu wanaotembea, waliobeba utukufu na uwepo wa Mungu, wanaotembea na uwepo wa Mungu, waliobeba utukufu wa Mungu, ndio wanaoogopa. Maana kuna mahali hutumii nguvu. Umeelewa? Kuna mahali ukipambana na adui hautumii nguvu. Yaani trust me. Kuna vitu yani sijawahi tu kusema mimi, sijawahi kusema tu sana kuhusu jinsi ninavyokutana, ninavyo encounter na hawa maadui, mashetani na watu wengine hao wanaofanana na hao. Lakini nimekuja kugundua kwamba hawa watu yani style sio moja ya kupambana nao. Namna ni vingi sana, yani namna nyingi sana. Hata jinsi unavyoabudu uko vitani. Yani uko katika vita. Huwezi amini kabisa, unaweza ukapambana na ukashinda vita ukiwa unaabudu tu. Sasa hiyo ni maarifa mengine ya jinsi ya kuabudu. Sio kuabudu tu kama kuabudu kawaida, hapana. Kuna maarifa yake na namna you navigate kwa Kiswahili sijui nisemeje. Lakini una fight. Kuna mahali Mungu anainuka kwa namna ya tofauti, anapigana. Anapigana na maadui zako wakati wa kuabudu. So kuna namna tu, yani yes, kuna namna fulani Roho wa Mungu anatushukia, tunabubujika, tunapata ile pendo, uzuri wa Mungu, lakini kuna namna ya kuabudu. You stay in different position. Yani katika kuabudu unakaa kwenye nafasi mbali mbali tofauti, wewe kama mwana. Yani Baba Mungu anapokaa pale kwenye kiti chake cha enzi, akipokea hiyo ibada, akipokea hiyo harufu, attention yote ya mbingu inakuwa kwako. Kwa sababu unamvutia. Ile harufu unayoitoa ya kuabudu, harufu ya mavazi. Nitaongelea vizuri wiki ijayo. Sikutaka kuongelea hii, sijui kwa nini naongea hivi, kwa sababu sijui nimetoka kufahamu hayo mambo, lakini leo naongea, nilikuwa na mpango kuongea vitu vingine. Okay. Lakini hilo nitaongea vizuri next video ambayo nitaiposti. Kwa hiyo usikose, usikose, usikose. Nitaingia kwa kina sana namna hiyo ya kuabudu. Lakini leo nataka tu nikupitishe juu juu tu kwenye kuabudu, ujue vitu vya kwanza, ili nitakapokuja kukuambia kwenye namna ya kuabudu kabisa ile ndani na ndani kwa ukina, ambapo utamwona Mungu ana manifest kwa namna tofauti. My dear, my dear, my dear. Tusipigane tu simu. Kwa hiyo Musa hata yeye mwenyewe aliomba uwepo wa Mungu uende naye. Sio nguvu, aliomba uwepo wa Mungu uambatane naye. Sasa kule anapoenda, namna maajabu yalikuwa yanatendeka pale Musa alipokuwa anafanya vitu, hiyo ni nini? Ni tunda la Utukufu na uwepo wa Mungu kuwa na Musa, kuambatana na Musa. Kwa hiyo hata wewe huko unaenda labda kwenye meeting au unaenda kwenye nini, kwenye interview, unaenda kwenye something ambacho unaenda kuweka proposal ya kitu fulani, unaenda kukutana na mtu fulani au nini, omba uwepo, omba utukufu wa Mungu uwe pamoja nawe. Umeona? Yaani vyote utakavyovihitaji vipo ndani ya, vipo ndani ya. Unapoenda kujiwasilisha kwenye eneo fulani, kuwasilisha jambo, omba uwepo na utukufu wa Mungu uambatane na wewe. Kwa hakika vyote ambavyo hata hujaviomba vipo ndani ya, vitaonekana, vitamanifest, vitajitokeza, vitadhihirika, ambavyo hata hujaviomba, lakini ndani ya uwepo na utukufu wa Mungu, my dear, yani ni kila kitu yani kila kitu kipo, ni kama nutrients zote zipo. Kwa hiyo sana sana kitu cha kuchochea sana cha kwanza ni ibada ya kusifu na kuabudu. Hakuna kusifu na kuabudu, hakuna mbingu, hakuna utukufu, hakuna uwepo. Ila katika kuabudu lazima tuabudu katika roho na kweli. Si umeona Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta waabuduo halisi, wanaoabudu katika roho na kweli. The attention of God iko wapi? Where is the attention of God? To those who worship him in truth and in spirit. How can you worship in truth? How can you worship God without the Spirit of God? Wewe lazima uwe katika roho. Sawa? Na yeye ni roho. Kwa hiyo roho kwa roho. Umeelewa? You can never ever worship him in truth and in spirit and ignore the Holy Spirit. Watu wengi wanaabudu kimazoea kwa sababu tumezoea kufanya hivi. Wakati Roho Mtakatifu sio wa mazoea. Anakuwa namna tofauti tofauti. Leo atakuja kwa namna hii, kesho atakuja kwa namna hii. Lakini sisi tushampangia. Yaani sisi tunataka yeye ndo atufuate sisi, sio sisi tumfuate yeye anavyoenda. Tunataka yeye afuate desturi zetu, afuate namna sisi tunavyofanya, sio yeye anavyofanya, sivyo mbingu inavyofanya. Tunataka sisi yeye ndo atufuate sisi. Tutawezaje kushusha hiyo mbingu? Tutawezaje kushusha huo utukufu kama tunataka wao ndo atufuate sisi? Kama tunataka Roho wa Mungu ndo atufuate sisi, sio sisi tufuate Roho wake, ili tujue yaliyomo kwake, ili yeye aweze kujidhihirisha, ili tuweze kutembea naye. Tutawezaje kama hatujui namna yeye anavyofanya, namna mbingu zinavyofanya, namna ufalme wake unavyofanya, namna ibada ya kuabudu inavyofanya kwenye ufalme wake? Hatuabudu kinamna tu kinamna. We don't worship just because, just to, yani tumeamua kufanya hivi. Tutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu wakati wa kuabudu. I'm telling you, mi ndo maana nasema napendaga prophetic songs. Yani hata kama ningeizimba mara 100, but as long as they are prophetic, kuna movement ya kinabii ambapo Roho wa Mungu yupo. Prophetic songs hazifuati namna, sio nikwambieje, hazifuati mazoea. Sawa? Mungu ni wa kinabii.
Mungu ni wa kinabii. Kuna namna hapo nimesema wa kinabii. Mungu ni Mungu, sawa, eh? Lakini pia yeye ni wa kinabii, anatenda kazi kinabii. Kwa hiyo hadi nyimbo, napendaga sana nyimbo za kinabii, sio nyimbo ambazo ziko kimazoea za kidini tumeziweka without the spirit of God. Hata kama zipo, lakini kuna namna unaweza ukaziimba katika roho. Unaweza ukaziimba katika roho, katika Roho Mtakatifu, sawa? Na zikawa tofauti. Na yani zikaleta uwepo wa Mungu kwa namna tofauti, sawa? Sema mimi naongelea hali ya kwamba zipo nyimbo za kidini tumeziweka hapo na ndo tunaziimba hizo kila siku na tunaziimba kimazoea na sio katika roho. Kwa hiyo tunakuwa tunajichelewesha, in short niseme tunachelewesha mbingu, tunachelewesha vitu kuenda kwa kasi ile ambayo alikuwa anataka iende. Kwa hiyo hakuna kuabudu halisi bila Roho Mtakatifu, na hakuna kuabudu katika uhalisi na katika kweli kama Roho Mtakatifu haheshimiwi katika kanisa, katika eneo. If the Holy Spirit is not honored in the place, in the house of the Lord, there is no true worship. Mazingira ya rafiki ya yeye kukaa, Mungu kukaa ndani yako wewe kwanza, ni ule moyo wa kuabudu katika roho na kweli, moyo unaomheshimu Roho Mtakatifu. Mimi nitaongea, yani nakwambia hili jambo nitaliongea, hii sentence nakuja kuongea sasa hivi, nitaliongea kutwa. Mimi nitakuwa ni adui yako mtumishi wa Mungu ulio madhabahuni, tena unaisema umeitwa na Mungu, uliotumwa na Mungu, unasema mimi ni mteule. Sasa wewe sasa ndo naongea na wewe. Nitakuwa adui yako mkubwa kama unasimama madhabahuni na unamzimisha Roho Mtakatifu. Wingu la utukufu wa Mungu limeshuka na uwepo wa Mungu umeshuka wakati wa kusifu na kuabudu. Wewe kwa sababu wewe unasema wewe ndo una haraka sana hapa duniani, hakuna mtu mwingine mwenye haraka sana zaidi yako. Unasema unafuata timetable, yani mimi yani time, time, time. Bora ufupishe huo muda wako wa neno. Uache muda ambao unaona utukufu wa Mungu umeshuka, muda wa kuabudu, watu wanabubujika, watu kwenye wimbi. Maana kuna kuaga muda huo, kuna kuaga kuna nguzo ya utukufu wa Mungu. Sawa eh? Kuna kuaga na nguzo ya utukufu wa Mungu. Hiyo nguzo kama haijaondoka, usiharakishe kustopisha. Usiharakishe ile kustopisha, yani ndo uanze neno au ufanye vitu vingine. Kama hiyo nguzo haijaondoka, kama hilo wingu la utukufu na uwepo wake halijaondoka, Biblia inasema nyakati za mchana utukufu wake unakuja kama wingu, kama moshi na wingu. Nyakati za usiku inakuja kama miali ya moto. Kwa hiyo lile wingu la utukufu wa Mungu linapokuja katika kanisa, au ule moshi, una nyakati ni moshi kabisa kweli, watu wako ndani ya hilo moshi ya utukufu wa Mungu. Kama haujaondoka, usiharakishe. Usiharakishe mpaka uondoke ndo uendelee na hiyo timetable yako.
Usijifanye kwamba wewe ndio mwenye haraka sana dunia hii. Kama una haraka basi ungeondoka duniani hapa. Ungekimbilia huko unakotaka kukimbilia. Lakini mimi nitakuwa adui yako. Ndio maana nasema kama msinipeleke kwenye hilo kanisa, yani msinipeleke kabisa, kwa sababu nitachukua fimbo, nitaanza kucharaza kutoka mbele. Na charaza kuanzia wale watu wa mbele ambao ndo mnaita sasa ndo watumishi, nitawacharaza kuanzia huko mbele. I will spare, nitawaspare waumini kwa sababu utakuta ndo hawajui. Wale wanaosema wanamjua Mungu, wale wanaosema madhabahuni wanasema mimi ni mteule, mimi nimeitwa na Mungu, mimi ni hao ndo naanza nao. Pa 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 pa. Nitaandamana mwenyewe. Yaani kama sihitaji watu, nitaandamana mwenyewe. For sure nitakuwa adui yako. Ni hasi. Yaani no. Ni no. Yaani ni no. Sawa. Haya, kama hujawahi kuona mimi na ndo mtaniona hiyo siku. Kwa hiyo ni mafumbo tu hayo. Usiogope, ni mafumbo tu hayo. Kwa hiyo haya. Kwa mazingira rafiki ya yeye kukaa katika kanisa, kukaa na kutenda kazi na kutoa matamko ni mazingira hayo ya kuabudu. Na nisemeje, na mahali hatari sana. Ni mahali ambapo hatari sana, mahali ambapo hatari sana ni katika uwepo wake. Katika utukufu wake ni mahali hatari sana, kwa sababu utukufu wa Mungu haustahimili dhambi. The presence of God is zero tolerance of sin. Utukufu wa Mungu haustahimili dhambi hata kidogo. Yaani pale Mungu alipo, ukienda sasa hivi pale kwenye kiti chake cha enzi alipo, kwenye utukufu wake ambapo malaika wanainama na kuinuka, holy holy, mtakatifu mtakatifu. Trust me, kwenye hilo anga hakuna chembe ya umauti, hakuna chembe ya dhambi hata tone. Ndio maana nakwambia hivi vipepo pepo vinavyotusumbua hivi, sio pepo pepo, sio majini, sio manini haya. Vinapiga piga tu makelele huku. Vinaonea onea tu watu ni, yani ni huku. Nikwambiaje? Hawana huo uwezo wa kufika pale. Wanaanzia wapi? Kwa security ipi iliyopo katika utukufu wa Mungu? Do you know the security iliyopo katika utukufu wa Mungu? Ina hicho kipepo kinaanzaje kwanza kupenya kwenye hilo anga? Yaani kwanza they are placed. Raidoske palikande erepaya. Yaani ngoja nikwambie. Kwanza the creator, the owner of the glory, amewa place kwenye hiyo anga. Nyinyi mtakuwa kwenye anga hili. Amewa place hapa. Pap, kaeni hapa, pigeni makelele hapa. Anga hili, hilo sio la ngapi. Nyinyi ndio mtajidai hapa. You cannot come up. You cannot come up where he is. Are you joking? You, yani, unaona ni utani, eh? Sasa Kiswahili hapo haiendi vizuri, lakini are you joking? Eh? The glory of God, the security, you cannot come up. Ready. Lepranuske. Hata shetani mwenyewe yani ni kwamba tu yani kama anataka kuongea basi ataruhusiwa na yeye. Lakini sio kwamba yeye anajiamulia. Eti kama, oh, let me just go to God right now and do something. My dear. Yeye Mungu mwenyewe ndo alienda kuongea na shetani kwamba umemuona? Umemuona Ayubu? Yaani sio kwamba yeye mwenyewe shetani anajiamulia. Anasema let me go to God. Let me now. I feel like going there. Najisikia kwenda kule Mungu alipo na nimwambie mbili tatu. Nimwambie wewe, my dear, Huyu jasiri anatoa wapi? Mungu sio nikwambieje, nini? Shetani sio rival. Sio rival wa Mungu. Sio mpinzani wa Mungu kama unavyoona kama wako sawa hivi. Yaani kama wako sawa wanalingana. My dear, shetani halingani na Mungu. Halingani, halingani. Unavyosikia tunavyomwita Mungu kwamba halinganishwi, jaribu kuelewa. Sijui kwa nini hayo maneno huwa yanaingiaga sikio hili, yanatoka kwenye sikio lingine. Inabaki tu mazoea, haulinganishwi, haufananishwi, haulinganishwi, hakuna kama wewe. Ila haujawahi kutafakari in deep. You have never, nisemeje? Yani jaribu kumeditate these words kwa kina. How kweli Mungu halinganishwi. Utukufu wa Mungu ule utukufu unamfanya asilinganishwe na hivi vijidubwasha hivi vidogodogo hivi tunavyoviona, vidoncho hivi tunavyovisikia, ambavyo vinajidai sana hapa duniani, vinajifanya kama wao ndo wao. Mimi nawaambiaje, kama nyinyi ndo mnajifanya nyinyi ndo nyinyi, nawaambia hivi kusa, kama shetani au na nani sijui, mnajifanya nyinyi ndo nyinyi, wekeni jua la pili, majua manne mnaweka hapa, yanatumulika sisi. Majua manne, ekeni miezi tunaiona hapa 7. Yaani muamke tu, mseme sisi leo tumeamua tu, jeshi lote limeinuka, limeambatana, tuweke majua manne, masaba, au tukate oxygen. Yaani huo uwezo mtoe wapi? Mmeishie tu kutumia wanadamu wafanye vitu vyenu. Poor you. Poor you. Mnatumia eti wanadamu mfanye vitu vyenu. Mnatumia eti oh sijui nini, eti ndo mnafanya eti kama mnataka kuambukiza magonjwa ndo mnafanya hivyo, mnatumia wanadamu. Yani you are nothing you guys. You don't have the glory. Yani hamna utukufu. You can't. You poor you jamani. Yani mimi nawachekaga sana. Napofikiria utukufu wa Mungu, vitu vilivyo katika utukufu wa Mungu na maarifa ambayo ndo ninayoyapata hapa, nakwambia nawacheka sana sana. Haya, ngoja niendelee, namalizia. Naomba unisikize mpaka mwisho, kuna maombi tutayaomba. Hautobaki kama ulivyo. Utaona, yani kuna namna baada ya maombi utaanza kuona vitu kwa namna tofauti. Sijui kwa nini lakini yani haya. Okay, so naomba ujue kwamba katika utukufu wa Mungu dhambi haistahimiliki. It is zero tolerance. Yani the presence of God is zero tolerance of sin. Haistahimili dhambi hata kidogo. Kwa hiyo huwezi ukasema unatembea na utukufu wa Mungu kama wewe unatenda dhambi. Kanisa halitoweza kuhudhuria au kuexperience ule utukufu mkuu wa Mungu kama lenyewe linaendekeza dhambi ndani ya kanisa, linaendekeza mazoea, linaendekeza udini, sheria za kibinadamu, kama hazimfuati Roho Mtakatifu. Dhambi zinafanyika na hazikemewi. Sahau hilo kanisa kuweza kuexperience utukufu na kutembea na huu uwepo wa Mungu. Ndio maana pale ambapo tunapoenda kukutana na Yesu, ukikutana na Yesu hivi au unapoenda ile Kutana na Yesu mbinguni au hata hapa duniani ukionana na Yesu, trust me, ni damu ya mwanakondoo ndio inayokustahilimisha, inakufanya ustahili kuingia patakatifu patakatifu. Ni damu ya Yesu ndio inatufanya sisi kumuona Kristo. Ndio maana tunatakiwa tuwe watu wa toba, tuwe watu ambao hatufanyi dhambi, hatutomuona Mungu kama tukiwa na namna hiyo. Uwepo wake na utukufu wake hautoambatana na sisi kama tutakuwa watu wa kutenda dhambi. Tunaona vitu mazoea. Ndio maana Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilo na doa, maana yeye ndio mfalme wa utukufu. Hatoshuka hapa kama kanisa halina utukufu, na utukufu huo haustahimili dhambi. Atakujaje kumchukua bibi harusi mwenye madoadoa, mwenye dhambi, aliyechafuka? Atakujaje kumchukua? Where? Kama utukufu wake haustahimili dhambi, atakujaje kumchukua bibi harusi mwenye dhambi? Umeona hiyo hesabu unafikiri inaenda? Tujitahidi kwa namna yote kuishi maisha matakatifu. Tujitahidi kwa namna yote tuishi maisha ya uadilifu. Tujitahidi kwa namna yoyote tuishi maisha ya usafi. Tujitahidi kwa namna yote tuishi kwenye maisha ya imani kubwa, sio ile ndogo ambayo analalamika, anatulalamikia sisi tulionayo. Tujitahidi kwa namna yote tuishi maisha ya ushirika na Roho Mtakatifu, maana kwa namna hiyo tu ndivyo tutakapochukuliwa, ndivyo bwana harusi atakapotuchukua sisi bibi harusi ambaye hatuna doa. Ndivyo sisi tutakuwa hatuna doa. Ukitembea ukiwa na ushirika Roho Mtakatifu wakati wote utakuwa ni mtu wa toba. I'm telling you, ukikosea utakuwa mwepesi sana wa kurudi na kutubu. Ndivyo mahusiano yanavyokuwa. Wewe uko na mume wako au wewe uko na mke wako, mnasema sisi tuna mahusiano, sisi ni wanandoa. Kama nyinyi hamuna moyo sawa wa kama mtu akikosea unamsamehe, kama wewe mtu umekosea unakuwa mwepesi wa kuomba msamaha, wa kurejesha. Unaomba kwa sababu unataka kurejesha ile amani, kurejesha tena mahusiano yawe hai. Najua tunatofautiana, oh, mara huyu yuko hivi, mara yuko hivi, sawa. Lakini lengo ni kwamba sio kwamba wewe uonekane kwamba wewe ni mkubwa au kuonekana kwamba wewe ni mdogo au kuonekana kwamba wewe sijui ni nini unapendwa sana au mimi ndo nimenisi. Hapana, lakini lengo kubwa, yule mwenye upendo wa dhati, lengo kubwa ni kwamba ni kurejesha tena amani, kurejesha tena mahusiano, kurejesha tena ule ukaribu. Ndivyo hivyo inakuwa mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, mahusiano yetu na Mungu. Kama tunatembea na Roho wake ambao pia uwepo wake utakuwa na sisi, basi tuwe wepesi sana. Hivyo ndivyo tunavyoenda, hivyo ndivyo tunavyoishi. Utakatifu ni kuishi maisha yaliyotengeka. Je, tunakubaliana kutengeka? Je, tunakubali kutengwa? Yaani ukianza kuongea vitu kimoja moja hapa tunaingia kwenye somo lingine. Ila mimi nataka kuambia kwamba hivyo Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilo na doa, na Yesu ndio mfalme wa utukufu. Kwa hiyo lazima tukute na utukufu, na utukufu haustahimili dhambi hata kidogo. Zero tolerance of sin. Ukisoma Kutoka Ukisoma Kutoka, natumaini unaandika hizo points. Nisikuache. Ukisoma Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20 mstari wa 18. Nitasoma mpaka mstari mpaka wa 22. Anasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope. Akasema msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Bwana akamwambia Musa, waambie Wanaisraeli, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Umeona? Mungu aliwatokea wana wa Israeli kwa namna hiyo, kwa umeme, kwa ngurumo, kwa sauti ya baragumu, na ule mlima ukatoka moshi, kwa moshi. Na watu walipoona wakatetemeka, waliogopa, wakamwambia Musa, Bwana wewe nenda mwenyewe, sio tukakufa hapa. Mungu aliwatokea na uwepo wake. Ule ni uwepo na utukufu wa Mungu. That is the nature of God, my dear. I'm telling you. Niliwaambia Mungu anaweza katokea kwa namna tofauti. Kwa umeme, kwa ngurumo. Ngoja nikwambie hapa, kwa radi, kwa baragumu. Kwa namna, yani, na let me tell you, there are angels. Yani umeona hata hizi, kuna vitu nataka nikuonyeshe. Yani kuna vitu nataka nikuambie, lakini ngoja nijaribu kuona style gani naweza nikakwambia uweze kuelewa, kwa sababu unaweza usinielewe. Naomba nisikuache. Mungu alinionyesha hili jambo. Sidhani kama mnajua wingi wa malaika ulivyo. Yaani nadhani hamfahamu. Yaani hata kama mkipewa muone ni sehemu ndogo sana. Yaani malaika wa Mungu ni wengi. Wako kwenye vitengo mbalimbali na wako, yani wako kwa uaminifu, wako kila siku, kila saa. Yaani wapo malaika ambao ni radi. Ni radi. Ni sijui nikwambieje. Ni spishi, ni mimi nahitaji spishi, labda nisemeje? Kiswahili. Oh, ni aina ya, ni aina zake, ni radi tu. Yaani wapo angels wamejipanga hivi kama kundi, ni radi, wao ni radi. Ndivyo wanavyo manifest Mungu kwa radi. Ndivyo wanavyo glorify Mungu kwa radi. Wengine ni mimea, wako kama mimea hivi. Yaani wako kama, sijui nisemeje, mimea ina sound vipi? Lakini wako kama mimea naongelea kama miti, sio miti, yani wako kwenye design fulani ambayo ni haina shape.
Wengine wana shape, wengine hawana shape, lakini ni mimea tunayoiona hii. Yaani ni hivyo, wako hivyo. They are angels and they are praising and worshiping God kwa staili hiyo. Na hao wenye ni radi wako hivyo. Kuna wengine niliwaona ni umeme, ni umeme tu. Hawana figa, hawana umbo. They are shapeless. Ni umeme. Angels, redos kamanika. Na wako hivyo wamejipanga. Wamejipanga. Wako hivyo. Wengine ni umeona hii ngurumo tunaosikia watu wasayansi bwana, mimi wananichosha. Wanasemaga oh, mara sijui ikigusa nini, ikigusa nini ndo ngurumo inatokea ba pa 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 pa. My dear. Le credetuske paliko maande maande maande. Hujui utukufu wa Mungu wewe. Hizo mbingu unazoziona ni utukufu wa Mungu, ndugu zangu. The nature ni utukufu wa Mungu. Sayansi itasema oh, imekutana na nini ndo radi inapiga paa, mara imekutana na nini sijui nini ndo ngurumo unasikia. My dear, there is an angel. Hiyo ni angel, hiyo ni sauti ya angel kabisa. Hiyo ngurumo unaosikia bum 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 pa pa, ni angel. Nimeona kwa macho yangu ni angel. Ni angel. Huwezi amini. It is beautiful. Kwenye hiyo chaos yote, it is God. It is beautiful. It is Him. Ngurumo. It is Him. Your voice is Him. Kwa hiyo wale wana wa Israeli waliogopa, lakini Mungu anawajua kabisa hawa walivyo. Anawajua kabisa na amewatokea hivyo ili wasitende dhambi. So kuna namna Mungu anakuja na utukufu wake. Unafika mahali unaona kabisa hii ni dhambi, I should not do this, sitaki kufanya hivi. Wewe mwenyewe roho yako inakwambia kabisa hii ni kosa. Ukiwa kwenye utukufu wake huwezi ukatenda dhambi. Unaanzia wapi? Mtu anayetembea na uwepo na utukufu wa Mungu, dhambi unaona kama kituo cha polisi. Ujasiri wa kutenda dhambi haupo, haupo, haupo. Ndo maana tunaambiwa tulilie na kuomba utukufu na uwepo wa Mungu usiondoke, Roho Mtakatifu asiondoke, because you cannot do it. You cannot do sin penye presence of God. Roho yako inakushutumu. Wachawi wanaokuja na makombora yao, wanainuka na makombora yao huko. Haiwezekani kufanya mambo yao penye utukufu wa Mungu. Ni utisho. Unaitembea na utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu, wewe ni utisho kwenye dhambi. Ndio maana kama kweli wewe ni mtu wa Mungu unayetembea na Mungu sambamba na Roho wa Mungu iko na wewe, watu wanaokuja kusema sema vitu vyao vyao vya dhambi, sijui story gani, sijui story gani, yaani hawawezi wakakwambia. Jiulize sana, kwa nini huyu mtu ananiambia haya mambo? Amenionaje? Yaani mtu kabisa anakuja anakuambia, oh bwana, yani he mwenzangu, anakuambia maovu aliyofanya. Anakuambia labda, yani anakuambia sio kwa namna ya kushuhudia au kwa namna ya kusema kumtukuza Mungu, hapana, lakini anakuambia tu kama yani shosti yake ambaye ndo anaona ndo sehemu yake hapo Mauchafu, anakuambia mauchafu, anakuambia maombea mabaya. Yaani wewe unapata wapi huo ujasiri? Umeona? Kama kweli unatembea na utukufu na uwepo wa Mungu, watu hawawezi kupata huo ujasiri wa kukufuata na kuambia mambo yao mauchafu yao. Wanakuambia ni kama ndo shostiani, wewe ndo benki. Oh, nimetembea na mtu fulani, jana nimetembea na mtu fulani, jana nimelala na mtu fulani, jana, hey, yani jana nimeiba, jana nimefanya nini, hey, nikachukua hichi bwana. Kwanza yeye mwenyewe anajishtu, yeye mwenyewe ana roho yake yani itamsuta. Itamsuta hata akianza kuongea naye anaona kabisa hapa hapana, sio sehemu yake. Na atakuwa na adabu, kwa sababu ndivyo utukufu unavyokuja wa Mungu, uwepo, utisho, ili usitende dhambi. Na ndio utisho unatakiwa uwepo ndani ya kanisa. Ndio unatakiwa uwepo ndani ya kanisa. Watu wasitende dhambi. Watu wasione madhabahu ni kitu cha kawaida. Watu wasione kwamba kanisa tu ni sehemu tu ya kufanya mauchafu mauchafu. Na wakitoka pale waondoke na utisho huo nyumbani kwao, waende wakawaangazie wengine. Ndio inavyotakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo nikimalizia kusema kwamba uwepo wa Mungu una screen kila kitu. Uwepo wa Mungu ni kama kioo, unakuonesha jinsi ulivyo. Ili sasa uweze kubadilika, ili uweze kuenda katika mstari ulio sahihi. Inatupasa sisi tumrejeshe Roho Mtakatifu kwenye sehemu yake ndani ya kanisa, ndani ya maisha yako. Mahali ambapo hamna Roho Mtakatifu hakuna kuabudu kwa kweli. Kuabudu kwa kweli ndiko kuna kumrejesha Roho Mtakatifu kuwa kwenye nafasi yake. Ni pale ambapo uwanadamu wetu unafika mwisho, au ujuzi wetu, au uwezo wetu, au mafuta yetu tuliyopakwa yanafika mwisho, ambapo Roho Mtakatifu tunampa nafasi yake atembee. Hatuwezi tukajiinclude pale. Ni yeye ndio anachukua sifa 100, 100%. Ndipo yeye anatembea katika ukuu na katika ukubwa. Huwezi ukamwabudu Mungu bila Roho Mtakatifu. Hivyo cha kwanza kabisa ni kumpa Roho Mtakatifu nafasi yake, ndipo tumwabudu Mungu katika roho na kweli, ndipo Mungu apate kujifunua na utukufu na uweza wake katika kanisa, katika maisha yako. Hivyo pale utukufu wa Mungu unaposhuka kwenye kanisa, lazima watu wataishia kwenye kuabudu. Pale ambapo utukufu wa Mungu unaposhuka kwenye kanisa, utaishia kumwabudu na kumsujudu Mungu. Utaishia kuinua mikono na kumwabudu na kumsifu na kumwambia maneno mazuri. Ndio tunataka tuishie hapo. Ndipo uso wa Mungu unapokuja, tunamchokoza Mungu kwa staili hiyo. Mimi Grace nisingeweza kusurvive. Mimi ni binti tu mdogo mdogo. Mungu ameniita. Nimeanza kufanya hii kazi, aliyonipa bila kujua kwamba itakuwaje, itakuwaje kuwaje. Wala sikuwa na uwezo na nguvu kwamba naweza nikafika hata hapa. Hata mwaka huu sidhani kama sikuwaza kabisa kama ingeweza kufika hapa. Ni yeye tu. Kusurvive kwangu ni kwamba mimi namsifu na kumwabudu Mungu. Ni kitu ambacho kwangu huwezi kuniondolea. Yaani hata wewe ufunge huu mdomo, ndani yangu kuna chemka muda wote sifa na ibada ya kuabudu. Kwa sababu nimemuonja Nimemuonja. Ndio maana mimi adui sasa hivi au shetani akiinuka sasa hivi naona amechelewa. Yaani naona umechelewa na ninakucheka. Maana nimeshamuonja, huwezi ukaniondoa, nimeshamuonja. Namuona ni mtamu, namuona ni mzuri. Huwezi ukaniondoa. Hata wewe huwezi kufanya, hata ufanyeje, lakini yani hata sijui ufanyeje. Ila roho yangu as long as ipo ina exist. Umu ndani. Umu ndani. Umu ndani Karadosia. Oh Jesus. Oh Jesus. Naomba mtu mmoja mtukuze Mungu sahihi. Sijui kama unaweza ukaelewa hili jambo. Tamani kuwa na mahusiano ya dhati na Mungu na Roho wake. Tamani. Ni raha. Hautaona kuabudu au kumsifu Mungu kama mzigo au kama kitu cha kupoteza muda. Utaona raha. Utaona kitu ambacho you can't wait. Kwa sababu unakutana na Mungu. Ukiabudu katika usahihi, for sure uso wa Mungu unakuwepo. Unakutana na uso wa Mungu ambao ni utukufu wake. Ukisoma Waamuzi sura ya 13 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 13, utasoma historia ya Manoa alipokutana na mtu wa Mungu ambaye ni malaika, lakini alikuja kama mtu, sawa? Alikuja kama mtu, lakini uso wake, Je, nisome hapa. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mumewe akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Uso wake ulikuwa na utukufu. Uso wake yule malaika ulikuwa na utisho. Uso wa Mungu wewe unawezaje kuuangalia kwanza? You cannot, huwezi ukauangalia. Huwezi. Ila pale ambapo uso wake unakugeukia ni kwamba unapata attention yake. You get the attention of God. Ndio maana sio Mungu akisema anawatafuta wamwabuduo halisi katika roho na kweli. Hivi unaona ni uongo? Mimi Grace nimepata attention kwa Mungu kwa sababu ya kumwabudu katika roho na kweli. Nasema wasinge notice. Na wapo wengi ambao wapo duniani wanafanya kazi ya Mungu, wanaona wanafanya kazi ya Mungu, lakini Mungu hawatambui kwa jina. Wamemweka mbali roho wake. Roho Mtakatifu amemzimisha. Yeye katika roho. Yeye ni roho. Jamani, wamemzimisha, wamemweka pembeni, wanamwona si kitu. How can you walk without him? Mi ndo maana nasemaje, siwezi nikaweza kuexist, siwezi kuwa Seer, siwezi kuwa mimi kama sina Roho Mtakatifu nami. Kama hayupo mimi ni kopo, ni useless. Kwa hiyo soma mstari wa 8 ambao nataka liwe ombi letu siku ya leo. Mstari wa 8 unasema, ndipo huyo Manoa akamuomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili. Alikuja mara ya kwanza akaenda kumhadisia mume wake, sawa? Sasa yule akamwambia kwamba atachukua mimba, maana alikuwa tasa. Atachukua mimba naye atamzaa mtoto wa kiume.
Lakini akampa maelekezo hapo, 1 2 3, usifanye hichi, usifanye hivi, usifanye hichi. Sasa alipoenda kule kumwambia, akamwomba Bwana yule mtu aje mara ya pili tena amfundishe yale yanayompasa sasa kuyafanya huyo mtoto atakapozaliwa. Au huyo mtoto ambaye anakuja kuzaliwa afanye nini na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Na kweli Mungu akasikia sauti ya Manoa. Umeona alivyosikia sauti, yani jinsi Mungu alivyo na attention, jinsi Manoa alivyodaka attention ya Mungu. Sawa, hata alivyomuomba amrudishe mara ya pili akarudi. Maana uso wake, yani attention yake imemwelekea Manoa. Imemwelekea Manoa. Say, I'll do it. Sasa ni process, ni mchakato, sio kitu cha mara moja, ni mchakato. Unadumu humo, unakutana naye, anakutafuta na anakupata. Anakupataje? Kuabudu. Unavyoabudu katika roho na kweli, ile harufu ya manukato anaipata. Sasa sio kitu cha siku moja, ni kitu ambacho endelevu, ambacho Mungu sio cheap. Let me tell you, God is not cheap. It's not cheap. Nimegundua hilo ndugu yangu. It's not cheap. Kwa hiyo nataka nikwambie mapema kabisa. Kwa hiyo baadaye akarudi na akapewa maelekezo 2 3 na 3. Kwa hiyo kuna mahali sisi kama sisi tumepoteza huo uso wa Mungu. Tumepoteza huo utukufu wa Mungu. Hiyo attention tumeipoteza kwa sababu kuna vitu tumevidharau, kuna Roho Mtakatifu tumemdharau, kuna namna fulani hatuendi sawa, kuna vitu fulani labda hatutambui kwenye utukufu wa Mungu. Leo tumuombe Mungu, Baba, tuletee tena mara ya pili. Tunataka tuone tena utukufu wako. Revisit us tena, tutembelee tena. Kama Manoa alivyoomba atembelewe tena, basi na sisi tunaomba ututembelee tena siku ya leo. Because for sure tunahitaji utukufu wake, tunahitaji attention yake, tunahitaji uso wake utuelekee kwetu. Tutafanyaje hivyo kama tulipoteza? Tutapataje hiyo attention? Tutapataje huo usaidizi? Tutapataje huo mwelekeo kama tulipoteza? Tulipoteza kwa kumtupa Roho Mtakatifu pembeni. Hatujamheshimu, hatujaheshimu ibada, hatujaheshimu mazingira ambayo yeye anakuwepo, ambayo ni kuabudu. Hatuheshimu kuabudu, hatuabudu katika roho na kweli. Hatufanyi hivyo, hatudumu humo. Kuna kitu kimoja cha kufanya mara moja na kuna kitu kingine cha kudumu. Kwa hiyo tuombe leo atutembelee tena, atutembelee tena kwa utukufu wake ndani ya kanisa, ndani ya maisha yako. Manoa alipata alichokuwa anakitaka. Sawa, pale uso wa Mungu ulivyomgeukia, pale alipopata attention, pale alipo Mungu alipompata, kwa sababu anawatafuta hao watu wanaomwabudu. Mungu akatoa tamko kwamba atazaa mtoto na akawa Samsoni. Alipata kitu alichokuwa na kidesire. Wewe umekaa hapo, kuna vitu unavidesire, kuna vitu unavitaka, kuna namna vitu unataka wewe kwenye maisha yako, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye biashara, maisha yako binafsi, kwa watoto, wewe binafsi unavitaka. Lazima tuweke uelekeo uso wa Mungu kwetu, attention yake iwe kwetu, atutembelee. Wakati sasa anataka kututembelea sisi tunamzima. Anakuja yeye katika roho. Sawa, Anakuja katika roho, lakini sisi tunamuona mara ngapi wewe umemzimisha Roho Mtakatifu anakuambia mfanya 1 2 3, wewe unamwambia hapana, ni 2 3 6, ni 4, ni 7 10. Mara ngapi anakusemesha vitu na ndio ulikuwa ndo eneo lako, ndio ilikuwa ndo namna ya kutoka. Unambishia, unamwambia hapana, unajifanya wewe mjuaji. Ni yeye anayekuja katika roho. Mara ngapi alikuja katika sura nyingine ili tu apate kutamka juu ya maisha yako. Kwa kweli alitutembelea, lakini sisi ndio tulimtupa, sisi ndio tulimweka pembeni, sisi tuliona hafai. Mara ngapi kanisani anataka Mungu ajidhihirishe, tunamzimisha, hatuabudu, hatutii sauti yake. Kwa leo nataka tuombe Mungu atutembelee tena, atutembelee tena kama alivyomtembelea Manoa, na sisi atutembelee tena. Tumuombe Mungu atutembelee kwanza, tumuombe msamaha, afu tumuombe Mungu atutembelee tena. Cha pili, tumrejeshe tena Roho Mtakatifu. Isiwe tu ni maneno ya hapa yanayoishia hapa, hapana. Kwa tudhamirie kumrejesha Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo. Tudhamirie kumrejesha Roho Mtakatifu. Ndipo tutakapoabudu na kumsifu katika roho na kweli, ndipo tutapata attention ya Mungu na utukufu wake na usaidizi wote katika ufalme wake utakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo naomba uombe nami. Pelikosia mande sekradikosia mantelikaya selebaso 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 mekradikotolia mande pradisho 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 sekradikotonde dabakaya. Baba, sema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, mimi mtoto wako, naomba toba, unisamee makosa yangu niliyoyafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, kwa namna moja ama nyingine nimemzimisha Roho wako Mtakatifu, nimemnyamazisha Roho wako Mtakatifu na nimemuondoa kwenye nafasi yake, kwenye maisha yangu, kwenye kanisa. Baba, nisamehe pale nilipomweka Roho Mtakatifu pembeni nikafanya ya kwangu. Baba, ni rehemu siku ya leo. Umenifanya mimi niwe afisa la dawati la mawasiliano na habari, niweze kuhubiri injili yako, niweze kukutangaza wewe, lakini mimi afisa nilimzimisha mkuu wangu, nilimzimisha kiongozi mkuu aliye rais, ambaye anatoa matamko makuu, nikafanya mambo yangu. Baba, sikulihubiri neno lako kwa namna yoyote ile, sikulitamka neno lako kwa namna yoyote ile, sikukuwakilisha wewe kwa namna yoyote ile. Nimefeli, nimefeli kwa sababu nimemnyamazisha mtendaji mkuu wa ufalme wako. Baba, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Kwa hakika nimekosea, naomba unirehemu pale ambapo nimemweka Roho Mtakatifu nafasi ya pili, akati yeye ni nafasi ya kwanza. Pale ambapo nimeabudu kwa kutumia akili zangu na sio katika Roho Mtakatifu, na sio katika roho na kweli. Naomba unisamehe. Naomba urejeshe tena mahusiano nilionayo, niliyokuwaga nayo na Roho wako Mtakatifu, niweze kukuabudu katika roho na kweli, upate kufurahia, upate kupata chakula chako, mlo wako kamili, na upendezwe nami. Baba, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirehemu. Na sasa Baba, nimedhamiria kugeuka na kukuangalia wewe. Nimedhamiria kugeuka na kufuata mwongozo wako, Roho Mtakatifu. Naomba uniombee moyo safi, moyo unaokufuata na kunyenyekea kwako, unaokufuata wewe, moyo uliopondeka na kuvunjika unapokusikia sauti yako. Baba, ni moyo ambao unakutii, unamtii Roho wako Mtakatifu. Asante Baba kwa kunirejeshea mahusiano tena na Roho wako. Asante Baba kwa kunirejeshea mahusiano na Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Amen. Sasa naomba uombe na mimi. Muda huo unaomba na mimi huku ninaomba. Nataka wote tukapate kumwomba Mungu. Kama Manoa alivyopata kibali na akamwomba Mungu amtembelee tena kwa mara ya pili, basi tuombe tupate kibali siku ya leo. Mungu atutembelee kwa mara ya pili, kwa sababu ni kweli tulimweka pembeni. Ni kweli kuna vitu vingine Mungu alitutembelea, lakini kwa sababu tulikosa uelewa au kwa sababu tulifanya tu dhambi tu ya kutokutii na kutokumsikiliza. Kuna vitu utakuta anakusemesha, kuna vitu anakuambia ufanye vitu fulani fulani na fulani na fulani, lakini bila kujua kwamba ndo yeye amekutembelea. Uwepo wake na utukufu wake ndio umekutembelea wewe, kwa sababu anataka kufanya kitu kwenye maisha yako, anataka kutamka kitu kwenye maisha yako. Sasa leo hii unaposikia neno hili, sio kwa bahati mbaya. Tumuombe Mungu. Ni kweli tumetubu, tumekosea, sisi hatuabudu, hatutembei na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo uso wa Mungu haupo tena kwetu. Kwa hiyo tuombe tena atutembelee tena, atupe maelekezo yake tena, Roho wake Mtakatifu aje tena, tunamweka kwenye nafasi yake tena, utukufu wake na uso wake utugeukie tena, aweze kutoa matamko tena. Akikaa kwenye kiti chake cha enzi, kiti chake cha mamlaka, ndipo anapotoa matamko. Utamchocheaje kutoa matamko kama hauabudu katika roho na kweli? Hivyo tumepoteza pale alipokuwa amekuja kututembelea, tumepoteza hiyo nafasi. Tuombe tena sasa atutembelee tena. Ndivyo tutafundishwa namna ya kuwa na Roho wake Mtakatifu, namna ya kumwabudu, ya kumchokoza aweze kutoa matamko katika maisha yetu. Tuombe. Reboska baligmando repatilia mandosia lekredesia cretentos kepaya. Baba, leo tunakuja wana wako, tunaomba uturejeshe tena kwenye nafasi ile tuliyoipoteza. Na Baba, Waamuzi sura ya 13, kama Manoa ulipomtembelea na uso wako wa utukufu, uso wako wa kutisha na utukufu wako, na akakuomba uweze kumtembelea kwa mara ya pili, na ukamtembelea. Baba, naomba ututembelee sisi mara ya pili.
Ni kweli tulipoteza ile nafasi ya kwanza. Naomba Baba nafasi ya pili. Tutembelee tena kwa mara ya pili. Tutembelee kwa utukufu wako. Tutembelee kwa uwezo wako. Tutembelee kwa utukufu wako Baba. Tunaomba tupate kibali hicho tena. Tupate hicho kibali tena. Tupate kibali hicho tena. Tutembelee kwa mara ya pili. Najua Baba unaweza ukatamka kitu kwenye maisha yetu. Maana unapotutembelea hunyamazi. Unasema kitu kwenye maisha yetu. Unaumba kitu kwenye maisha yetu. Unatupa jawabu la maswali yetu. Unatupa yale matamanio ya mioyo yetu. Maana unawatafuta wale waabuduo halisi, wanaoabudu katika roho na kweli, ndio unaowatafuta. Na sasa Baba, tunaomba tutembelee tena, utuone tena, maana tumedhamiria kugeuka. Tumedhamiria kumrejesha Roho Mtakatifu katikati yetu. Tumedhamiria kumrejesha Roho Mtakatifu katika kuabudu. Ndivyo tu tunapoweza kukuvutia wewe. Ndipo tu tunapoweza uso wako ugeuke kwetu. Baba, tunaomba tupate hicho kibali tena. Tunaomba tupate hicho kibali tena cha Manoa. Kama Manoa alichokipata, tupate hicho kibali tena. Najua maisha yetu hayatobaki kama yalivyo. Kama Manoa historia yake ilibadilika, aliyekuwa anaitwa tasa sasa amezaa, ana mtoto, ana uzao. Najua historia zetu zitabadilika. Tutembelee tena kwa mara ya pili ile nafasi tulioipoteza, au ile nafasi ambayo tuliiacha kwa upumbavu na ujinga tuliokuwa nao, kwa makosa tuliyofanya. Baba, naomba uturejeshe kwa ile hali ambayo tulikuwa hatujui maarifa ya utukufu wako. Baba, tunaomba uturejeshe tena. Naomba ututembelee tena. Naomba ututembelee tena. Naomba ututembelee tena. Badilisha historia ya maisha yetu. Tutembelee tena. Badilisha historia ya huyu dada, huyu kaka, huyu baba, huyu mama, huyu mtoto. Naomba ubadilishe historia yake siku ya leo. Remposke belimando kenisco preaintaigadia me akilio mokoya posia me kradiske pelida le ekrelete le skili kelikia me sile pelile meliko peliko meriko anito anito melikosia manika. Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba. Elio repadikoskopalikande, mkono wako si mfupi hata usiweze kutufikia. Sepaliro mendo mendo mendo. Baba, tunaomba nyosha mkono wako kwetu. Nyosha mkono wako kwa huyu anayenisikiliza. Nyosha mkono wako Baba, tupate kibali juu yetu, tupate kibali juu yetu, tupate kibali juu yetu siku ya leo, sio kesho, leo, leo Baba. Ekrodosusia menkradilo maskeliga le kraanto le ancradico me enclelica le ecradiso le scantiria le scontaiga pelicro sesia mage mage mage. Baba, Rade bosia mande. Baba, tunaomba, tunanyenyekea, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako Baba, tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunanyenyekea. Tunaomba tupate hicho kibali. Na pia tunaomba Baba, mimi na huyu anayesikiliza, tunaomba uturejeshe tena. Tunaomba Roho wako Mtakatifu arejee tena. Tumedhamiria kweli kugeuka, na maarifa haya tuliyopata Baba yangu tutaenda kuyatendea kazi, hatutoyaacha hapa.
Asante kwa kutupa hii neema. Asante kwa kutupa hii neema. Kwa hakika hatutotoka kama tulivyo, hatutobaki kama tulivyokuwa. Asante kwa neema hii. Asante kwa rehema ulizotuonekania siku ya leo. Ni kwa wewe tu ndo tunaweza. Ni kwa wewe tu. Ni kwa Roho wako. Ni kwa wewe tu ndo tunaweza. Asante. Utukufu na wewe milele hata milele. Asante maana unatufanya tuwe viumbe vipya. Asante maana utatuzingira na utukufu wako tukiyafahamu mambo haya. Asante, uwepo wako hautotuacha. Ninaomba sahihi kwamba huyu anayenisikiliza, utukufu wako na uwepo wako uambatane naye. Katika utukufu wako huyu mtu hatotenda dhambi. Ataishi maisha yanayokupendeza wewe. Na ataishi katika usaidizi mkubwa sana kutoka kwako Baba. Ni kwa Roho wako tu ndio tunaweza. Usituondolee Roho wako awepo katika maisha yetu milele hata milele. Tunaomba na kushukuru kwamba unatusikia nyakati zote na wewe ni mwaminifu kwetu, maana unatenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki sana. Kwa kuwa umepokea maarifa haya, hautobaki kama ulivyo. Hata kuabudu sasa hivi na kusifu utaona kwa namna nyingine, kwa mtazamo mwingine. Basi endelea hivyo hivyo. Kwa hakika uso wa Mungu utakugeukia. Yaani sio masiara, ni kitu cha ukweli. Kwa hiyo kuna namna utaweza kupandishwa vyeo, utapandishwa ngazi, utapandishwa hali ya maisha, utapandishwa wewe mwenyewe, utapata vitu ambavyo hukuwahi kupata, utapata matamko ambayo hukuwahi kutamkiwa, utaenda kwenye viwango vya juu ambavyo hujawahi kwenda, utashika fedha ambazo hujawahi kushika, maisha yako yatabadilika. Ndivyo uso ambao uliojaa na utukufu, uso wa Mungu ambao uliojaa utukufu wake ukikugeukia, historia inabadilika kama ya Manoa. Lazima title ichange. Waliokuwa na kudharau watakuheshimu. Wewe uliokuwa mtu wa aibu utaheshimika. Historia yako lazima ichange. If you are a millionaire utakuwa billionaire. Kama ni maskini utakuwa tajiri. Lazima kitu kibadilike. Haiwezekani ukabaki kama ulivyo. Haiwezekani uso wa utukufu wa Mungu ukakugeukia, ukakutana na uso wake. Haiwezekani kwa kukutana na utukufu wake ukabaki kama ulivyo. Kitu cha kwanza, kuabudu. Kiweke kipaumbele. Eka kipaumbele, tembea humo. Na hatuabudu tu, tunaabudu kwa roho na kweli. Hauwezi ukaabudu Mungu katika roho na kweli bila Roho wake Mtakatifu, bila kumheshimu Roho Mtakatifu. Ni hayo tu nilionayo. Basi kwa sababu umesikia maneno haya na umekuwa na mimi mpaka mwisho, usisahau kuwa sehemu ya neema hii. Jiambatanishe na neema hii kwa namna yoyote, kwa njia ya sadaka, kwa namna yoyote ile ambayo utaweza. Lakini chonde chonde, jitahidi kwa namna yote Roho Mtakatifu atakavyokufunulia. Sio lazima iwe kwa staili hiyo tu. Kuna staili nyingi za kujiunganisha na neema. Sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakavyokufunulia, basi ufanye vile anavyokuelekeza. Mungu akubariki, akuangazie na nuru yake nyakati zote. Kibali chake kiwe pamoja nawe. Uwe na siku njema. Shalom.